Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Namshukuru Mungu kwa wakati ambao anakupa kila wakati kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ni ya 10, soma kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Basi Wafilisti walipigana vita dhidi ya Waisraeli. Nao Waisraeli walikimbia mbele ya Wafilisti na kuuawa katika mlima wa Gilboa. Lakini Wafilisti wakamzingira Shauli na wanawe, kisha wakawaua Yonathani, Abinadabu na Malkishua, wana wa Shauli. Vita vilikuwa vikali sana dhidi ya Shauli. Wapiga mishale walipomwona walimjeruhi. Ndipo Shauli alipomwambia mtu aliyembebea silaha, "Chomoa upanga wako unichome nife, ili watu hawa wasiotahiriwa wasije wakanidhihaki." Lakini huyo aliyembebea silaha hakuthubutu, kwa sababu aliogopa sana. Hivyo Shauli alichukua upanga wake mwenyewe akauangukia. Halafu yule aliyembebea silaha alipoona kuwa Shauli amekufa, naye pia akauangukia upanga wake akafa. Hivyo ndivyo Shauli alivyokufa, yeye na wanawe watatu na jamaa yake yote. Nao watu wa Israeli walioishi bondeni walipoona jeshi limekimbia maadui, na ya kuwa Shauli na wanawe wamekufa, waliihama miji yao wakakimbia. Wafilisti wakaenda na kukaa katika miji hiyo. Kesho yake Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara hao waliouawa, waliikuta maiti ya Shauli na wanawe mlimani Gilboa. Walimvua mavazi, wakachukua kichwa chake pamoja na silaha zake. Alafu walituma wajumbe katika nchi yote ya Filistia kutangaza habari njema kwa sanamu zao na watu. Waliziweka silaha za Shauli katika hekalu la miungu yao, kisha wakakitundika kichwa chake katika hekalu la Dagoni. Lakini watu wa Yabeshi Gileadi waliposikia yote Wafilisti waliomtendea Shauli, mashujaa wote waliondoka na kuuchukua mwili wa Shauli na miili ya wanawe, wakaileta mpaka Yabeshi. Wakaizika mifupa yao chini ya mwaloni huko Yabeshi, nao wakafunga kwa muda wa siku 7. Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Hakuwa mwaminifu kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu na alikwenda kwa mwaguzi kumtaka shauri badala ya kumwendea Mwenyezi Mungu ili kumtaka shauri. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akamuua na ufalme wake akampa Daudi mwana wa Yese. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena.
Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Uaminifu kwa Mungu ni nini? Uaminifu kwa Mungu inamaanisha kwamba kutegemea Mungu, kumsadiki Mwenyezi Mungu, kusali na kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, kwamba kila jambo unaliweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na shida yote, ukiwa na kitu chochote, unaenda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa sababu alienda kwa waganga. Kwa sababu alienda kwa waganga. Alienda kutafuta nitafanyaje? Hilo swali, nitafanyaje kwa waganga. Unapoenda kwa waganga, unapoacha Mungu na kuenda kwa waganga, inamaanisha hawa waganga wamekuwa Mungu wako. Inamaanisha hawa waganga umewainua kiasi cha Mungu. Inamaanisha unamtukana na kumdharau Mwenyezi Mungu. Umeweka imani yako kwa hawa watu, na inamaanisha Mungu sio chochote, kwamba ukiweka Mungu hapa na waganga wako hapa, ati waganga watashinda Mungu. Ndio maana umeenda kwa waganga. Inamaanisha hivyo. Inamaanisha tegemeo lako ni kwa hawa watu. Watakachokuambia ufanye ndicho hicho utakachofanya. Nafasi ya Mungu katika maisha yako umeweka hao watu, na mambo kama hayo ni chukizo kwake Mwenyezi Mungu. Ni chukizo kwake Mwenyezi Mungu, kwamba umemwacha ukaleta watu wengine. Kwa hivyo hivi ndio ilifanya Shauli akafanya nini? Akauawa. Tumsifu Yesu Kristo. Waganga, wachawi, hawa watu tuko nao katika jamii zetu, na mara nyingi watu wanaenda huko, tunajiletea maafa. Tunajiletea kifo. Tunajiletea vitu ambavyo sio. Tunajiletea maafa, tunajiletea vitu ambavyo sio, kwa sababu ya kumwacha Mungu na kuenda kutafuta ushauri kwa wataalamu wa ulimwengu.
Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Ni taifa ambalo linafaa limtegemee Mwenyezi Mungu. Taifa ambalo Mungu ameliwekea mkono. Wakitumia nafasi yao kama taifa teule lake Mwenyezi Mungu, Mungu atawaongoza, Mungu atawapigania, Mungu atawatetea katika maisha, kwa sababu wametumia nafasi yao kama taifa teule na kumtambua Mungu na kumtanguliza Mungu mbele. Wafilisti walipigana na Waisraeli na ilibidi Waisraeli wakimbie, walilemewa na waliuawa, kwa sababu kiongozi wao alienda kutafuta shauri kwa waganga, hakuenda kwa Mungu. Wakati mwingine hata sisi tunapoteza kwa sababu gani? Ya uongozi wetu au wale ambao wanatuongoza wasipomweka Mungu mbele. Wasipomweka Mungu mbele, wasipomweka Mungu mbele, wanafanya sisi hata kama tungeshinda vita fulani tushindwe, kwa sababu tumemsahau yule ambaye amesema sisi ni taifa teule. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Wafilisti wakamzingira Shauli na wanawe, kisha wakawaua Yonathani, Abinadabu na Malkishua, wana wa Shauli. Vita vilikuwa vikali sana dhidi ya Shauli. Wapiga mishale walipomwona walimjeruhi. Shauli amejeruhiwa, watoto wake wameuawa. Shauli aliona kwamba hapa sitatoboa, ndiye akaambia mtu aliyembebea silaha amchome afe. Amchome afanye nini? Afe. Lakini huyo aliyembebea silaha hakudhubutu, kwa sababu aliogopa sana. Hivyo Shauli akachukua upanga wake mwenyewe akauangukia. Alijiua. Alafu yule aliyembebea silaha alipoona kuwa Shauli amekufa, naye pia akauangukia upanga wake akafa. Sababu atasema ulikuwa umeacha kuchunga mkubwa na amekufa, utauawa. Akafa. Shauli na aliyembebea silaha wamekufa kwa upanga. Lakini ukisoma neno lake Mwenyezi Mungu mstari wa hii sura ya 10 mstari wa 14 nasema hivi: badala ya kumwendea Mwenyezi Mungu, acha nisome kuanzia 13. Shauli alikufa kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Hakuwa mwaminifu kwani hakutii neno la Mwenyezi Mungu na alikwenda kwa mwaguzi kumtaka shauri.
Badala ya kumwendea Mwenyezi Mungu ili kumtaka shauri. Yaani alienda kwa mwaguzi. Ndio maana alikufa. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akamuua. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akamuua. Shauli ameanguka kwenye upanga. Kumbe ni Mungu alimuua kwa sababu alienda kutaka shauri kwa mwaguzi. Alienda kutaka shauri kwa mwaguzi. Ndio maana Mungu alimuua. Mara nyingi watu wanaamuka asubuhi mapema, wanaenda kutafuta kubisha hodi kwenye milango za waaguzi, kwenye milango za wachawi. Mliona somo la jana, wachawi wakisema kweli hii ni kazi ya mkono wa Mungu. Yaani walisarenda, hawawezi. Washa sarenda hawawezi, na we bado unaenda kwao. Washakubali kwamba hii kazi ni tofauti, na we bado unaenda kwao. Unaenda kwao, unatoa uko sadaka, unafanya nini? Unaacha Mungu. Utauawa. Utauawa. Kwa sababu umemwacha Mungu. Utauawa kwa sababu umemwacha Mungu. Na utauawa peke yako na wanao. Na kwani hawa waaguzi hawakuona kwamba Shauli angekufa? Inamaanisha waaguzi au waganga wachawi wanawadanganya. Hautapata kile umeenda, na pia wanakukosanisha na Mwenyezi Mungu. Ni shauri gani ambalo Shauli alikuwa anauliza waaguzi na akashindwa kwenye vita? Wangemwambia kwamba vita vitakuwa vikali usiende. Ningeambiwa vita vitakuwa vikali usiende. Wangemwambia utauawa kwenye vita usiende. Wao watu wanawadanganya, wanakupa uongo. Wanakuambia uongo, unafuata uongo, Unaangamia na uangamii peke yako na watoto wako. Mbona ukubali kuangamia wewe na watoto wako na familia yako, ila hali kuna Mungu hapa? Uliza Mungu free. Shauli hakumtegemea Mungu. Alirudi nyuma katika masuala ya Mungu. Ndio sasa anakutana na kifo chake. Alirudi nyuma kwenye masuala ya Mungu. Alirudi nyuma kwenye masuala ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Alirudi nyuma kwenye kujua, kutambua nafasi ya Mungu iko wapi. Nataka nafasi ya Mungu iwepo. Alirudi nyuma sana. Alirudi nyuma kwenye masuala ya Mungu. Unaporudi nyuma kwenye masuala ya Mungu ni kukosa kuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Sasa anataka sisi ambao tunamfuata tuwe waaminifu. Tusikilize neno lake, tufuate neno lake. Tusijichanganye. Jiulize, je, hawa waaguzi, hawa washauri wa kiuganga, hawa wachawi wapiga ramli unaoenda kwao, nani aliwaumba? Wakifa wanaenda wapi? Hata wao wanamtafuta Mungu. Hata wao ni viumbe vya Mungu. Mbona nenda tu kwa Mungu direct. Acha kupotelea nje, nenda kwa Mungu direct. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anahitaji uaminifu wetu. Zile vitu ambazo ulileta nyumbani kwako ambavyo sio za Mungu ni chukizo kwake Mwenyezi Mungu. Mwana Padre Pio inakuwa ni chukizo kwake Mwenyezi Mungu. Walikudanganya, wakakutia hofu, wakakutia uoga, wakafanya mambo yako ikose kuendelea mbele. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Acha kujichanganya, acha kujisumbua. Sitaki uwawe, sitaki ulemewe kwenye vita na Wafilisti. Wafilisti hawamchi Mungu, wewe unamcha Mungu. Lakini sasa mbona unajua vizuri unamcha Mungu, mbona tena uanze kuingiza mambo mengine? Unajua vizuri unamtegemea Mungu, mbona uanze kuweka mambo mengine? Tafuta shauri lako kanisani, Tafuta mwelekeo kwa mapadri. Wakuongoze, wakueleze tufanye nini, ufanye nini, wakuombee, watakushauri vizuri kuliko kwenda kutafuta ushauri kwa waaguzi ambao kazi yao wanataka kula tu kwako. Wanataka wakule tu kwako. Wanataka wafaidike tu kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka wafaidike tu kwako. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Ukiwa na jambo lolote, lilete kanisani. Sitaki uwawe pamoja na watoto wako. Hizi vitu ambazo mnaenda kuuliza waaguzi, washauri wa kiuganga nini na nini, unapoleta vitu nyumbani, unapowafanyia watoto wako vitu bila hata watoto kujua nini na nini. Watoto wa Sauli hawakujua huyu mtu ameenda kwa waganga, baba yao ameenda huko, lakini waliuawa, kiliwaumiza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumtegemee Mungu, tusali kila wakati, tujue kwamba tukimtegemea Mungu atatufungulia njia. Tukimtegemea Mungu atatusaidia. Tukimtegemea Mungu atatufungulia njia zetu. Chunga tusije tukampiga Mungu kwenye uso kwa kuenda kwa waganga, kwa kuenda kwa wachawi, kwa kuenda kwa wapiga ramli, kwa kuenda kwa watu wa ulimwengu. Unamwacha Mungu, unaenda kwa hawa watu. Unamwacha Mungu, unaenda kwa watu. Unaacha kumtolea Mungu, unatoa sadaka zako kwenye hawa watu. Wanafunga mambo yako, wanafanya mambo yako haiendi mbele, unawekwa chini kabisa. Mtegemee Mungu, sali kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba wana Padre Pio tuwe watu wa kutafuta shauri kwa Mungu. Hatutaki Mungu atuue kwa sababu tumeenda kwa waganga. Hatutaki Mungu azime mambo yetu, atunyamazishe kwa sababu tumeenda kwa waganga. Tutafute shauri kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, kwenye neno la Mwenyezi Mungu, kwenye misa takatifu, kwenye sakramenti za kanisa. Mungu Asimame na sisi. Sasa tufanye maamuzi. Tumemwona Shauli kwa mbona aliuawa. Tufanye maamuzi ya kumchagua Mungu kila wakati. Haijalishi tuko kwenye hali gani, mchague Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama kuna wakati ulienda kwa waganga, ulileta hizo madawa kwako, kama bado ziko, tupa, hazitakutesa. Zichome. Na siku ya leo ufanye toba. Ambie Mungu, kweli nilifanya maamuzi, usikubali nikafe, usikubali nidhoofike, ninarudi kwako. Na nafanya maamuzi ya kukuchagua wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa somo la leo. Nakushukuru kwa mafundisho ambayo umetupa. Tumeona jinsi Shauli alivyokufa, alivyouawa kwa sababu alienda kwa waaguzi kutafuta ushauri. Na akakuacha wewe, muumba wake, Mungu ambaye unaongoza maisha yake. Mungu, kwa njia ya kipekee, mara nyingi watoto wako wamekuacha, wakaenda kutafuta ushauri kwingine. Ndio maana mambo yetu yamekufa, maisha yetu yamekufa, mambo yamekwama. Maadui wanafanya chenye wanataka kufanya juu yetu, kwa sababu hatuna ulinzi tena. Tulikuacha. Waaguzi wakatushauri ushauri ambao unatuangamiza. Mungu, tunaomba toba. Mungu, tunaomba toba. Tuondolee hayo mabaya. Tuondolee huo uchafu. Tuondolee hayo mabaya yote. Tunarudi kwako tukikuchagua wewe. Tukikuuliza wewe shauri. Katuongoze, katutetee, katupiganie. Usikubali tuteseke, usikubali tusumbuliwe, usikubali tufanyiwe mabaya. Wewe ndio tegemeo letu. Wewe ndio muumba wetu. Wewe ndio unaongoza maisha yetu. Mungu, tubariki na utufungulie njia. Hiyo toba ambayo tumefanya, Mungu, tunaomba ikafika kwenye altari yako. Utupokee tena. Tunakuuliza shauri juu ya familia yetu, juu ya kazi ya mikono yetu, juu ya miradi zetu, juu ya watoto wetu, juu ya mipango zetu. Tufanye nini? Tufanye nini? Tunauliza shauri kwako Mungu. Usituache tuteseke, usituache tuumie.